Tunaendelesha mwendelezo wa lile neno ambalo tumelisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura 16 mstari wake wa kwanza hadi 13 kwa ajili ya uteuzi wa watumishi wa Bwana kazini mwa Mungu. Kwa huu muda au kwa hii episode ya pili tutasoma neno la Mungu ambalo linapatikana katika kitabu cha Timotheo wa pili sura 2 mstari wa 4. Tutaangalia Timotheo wa pili sura 2 mstari wake wa 4, tuone Biblia inasema namna gani. Tunasoma haraka ili kwamba tuweze kukomboa muda, maana tutaweka maepisode kadhaa ili kwamba tuangalie nini ambayo inatakiwa kwa ajili ya kuteua watumishi kazini mwa Mungu bila santima, bila kutumia hisia zetu, bali tutumie mapenzi ya Roho wa Mungu. Tuangalie mara moja wa Timotheo wa pili sura 2 mstari wa 4. Inasema hivi. Mstari wa 4 unasema, Timotheo wa pili, samahani, Timotheo wa pili sura 4, sura 2, samahani, Timotheo wa pili sura 2 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: nao watajiepusha tunasoma Timotheo wa pili sura 2, yeah, napapata sasa, samahani, sura 2 mstari wa 4 inasema hivi: hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Amen. Neno la Mungu hapa limetuambia ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kutumika vizuri isipokuwa anataka kufurahisha ule mwenyewe alimwandika kwenye kazi. Amen. Bwana sifiwe sana na Bwana tuhurumie sana. Eti hakuna mtu anaweza kupiga vita ajitiaye, hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Ndiyo maana unakutana neno la Mungu linatuambia hakuna mtu anaweza kuwatumikia wa bwana wawili. Atamfurahisha huyu mwenyewe alimwandika kwa kazi, alafu Mungu anamuignore tu, anamuona kama vile ni accessoire. Sababu ataweka juhudi amfurahishe yule mwenyewe alimfanyaje, aliyemuingiza kwenye kiti kile. Alafu mambo ya Mungu atamwambia, Mungu yeye hakuna shida. Mungu hakuna shida. Ataelewa tu. Bora nimfurahishe kwanza huyu aliyeniweka kwenye kiti hiki. Bwana tuhurumie sana. Haya ndiyo yako yanafanyika kwenye madhehebu. Unaona mtu aliwekaga mtu wake kwenye kiti cha kanisani, alimuwekaga hapo kwenye cheo. Alafu yule aliyewekwa akitaka kufanya jambo anasema ngoja kwanza tumuulize pasta fulani. Hata kama yule pasta hayuko tena pale, anaanza kuongoza mahali pengine.
Wanasema hapana, haya ambayo tumeyazungumza na kuyagonga muhuri, fulani akija kuyasikia kwamba tunafanya hivi atalaumu. Kumbe kwanza tumujulishe au tumuombe ruhusa. Akikubali yanafanyika, akikataa basi hiyo ni kanisa yako yanafanyika. Ninakuhakikishia makanisa haya yako yanafanyiwa mambo kama na haya. Sababu gani? Roho wa Bwana wamemfukuza zamani kwenye kazi za Mungu, kwenye kanisa. Wanabaki wanajiongoza na masomo yao na maakili zao, alafu wanakuambia tuimbe, tuombe, usivae hivi, usivae hivi, usienende hivi, usikule hivi, lakini unapaswa kuvaa hivi na kusema hivi na kutembea hivi taratibu na mzigo wa Yesu, natembea pole. Mungu hashtuki mambo hayo ya ujanja wenu. Eti wamefunzwa na wenzao wanadamu, hawakufunzwa na Roho Mtakatifu. Mungu atuhurumie wapendwa. Alafu akitaka kufanya kitu kanisani ni raporo ifikie kwanza kwa fulani. Fulani akikataa basi. Yaani ule wamemkamata kama ndiye Mungu wa lile kanisa, ndiye Mungu wao wanaomuomba. Lakini huku kiwauliza mnamwabudu nani mpendwa, watakwambia tunamwabudu Mungu. Je, hamuabudu pasta? Mnamwabudu pasta. Mungu amekuwa kama vile accessoire. Mungu amekuwa kama vile yani wa kubakiza tu pembeni, wa kujikamatisha. Lakini ambaye mnamuona kipaumbele ni huyu pasta wa kanisa. Ndio maana sasa hapa tunakutana balaa zimeingia kwa sababu ya hawa mabandia, mapasta bandia, hawa wainfiltre waliojiingiza katika kazi za Mungu, wakaingizwa na wandugu zao na warafiki wao na kutoa pesa. Kuna wengine wanaanza kutoa pesa mbele abarikiwe, aombewe ushemasi wala upasta. Hatari kwa kanisa. Mwana wa Mungu, ombea roho yako, uombee kazi za Mungu pia, maana zimeingiliwa. Hakika mahali patakatifu pameingia unajisi usioelezeka. Lakini utakutana watu wanagangania dini yangu, dini langu, dini langu, na kutenga, na kutenga. Wewe anakutenga na Mungu hajakutenga. Hiyo ni sufuri, maana neno la Mungu liko wazi. Wale washika madini, wale Mafarisayo walimuintimide, wakamuofisha wazazi wa yule kipofu, nao wakaogopa kwamba wasije wakatengwa na dini lao. Wakasema, mwanetu, tunakupenda, tunakujua kwamba ulikuwa kipofu, lakini tunaepuka tusitengwe na dini. Kazungumuze wewe mwenyewe, aliyekuponya ni nani na nguvu zake zinatoka wapi? Sisi tunajiogopea wasije wakatutenga. Mitengo mingine haihusikani na Mungu, inahusikana na mawazo yao wenyewe. Kutengwa kwingine wako wanawatenga Wakristo, lakini Bwana hayuko kule. Wanagangania, tumemtenga, tumemtenga, tumemfukuza kanisani. Je, Bwana alikuja kutenga, kufukuza watu? Hao alikuja kutafuta watu. Leo hii unaona mchungaji anajitahidi kusema tunakufukuza kwa hili kanisa, tunakutenga uende, na wanasherehekea. Bwana Yesu akaacha kondoo 99 akaenda kuitafuta kondoo moja iliyopotea. Wachungaji mumepewa picha nzuri ya kumuiga Yesu Kristo. Je, mko mnatembea kama Yesu Kristo alivyotembea? Je, kuko mchungaji ambaye yuko na acha 99 naenda kutafuta moja iliyopotea? Au na yule mwenyewe alikuwa kanisani anaanza kujifunza, mnamuona kuna wakati Mkristo anaweza kuingia kama ni mtu ambaye hajaokoka na kuja asikilize, aone kama anaweza kuvutiwa na mwenendo wenu, halafu mkimuona mnasema huyu ni mwizi, asikuje kutuiba wanaume wetu kanisani, asikuje kutuiba wanawake wetu kanisani, asikuje kutuingizia mapepo kwenye kanisa. Kumbe mapepo zenyewe zinawajaa nyinyi ambao mko mwa lile kanisa, nyinyi wenyewe mnajaza na kujazana mapepo ya hatari. Mwacheni naye aingie, hata kama havai vizuri, mtamfundisha kuvaa. Lakini mbele ya kumfundisha kuvaa, mumfundishe kwanza wokovu uko namna gani. Mengine mtakuja mumwambie yote sasa Yatakuja sawa sawa, kwa sababu mmeshampatia chakula kwanza cha rohoni, na nyinyi mmeshaonyesha mfano mzuri kwake. Sio wakutane mko mnapigana nyinyi kwa nyinyi, kisha yeye sasa eti hata pigana, eti hata wasema vibaya, na mmekutana kanisani mnagombana nyinyi kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe, mnapigania vyeo, mnapigania Wakristo wangu, Wakristo wasiende kwa kanisa la fulani. Mungu atuhurumie wapendwa. Leo kunakuwa Wakristo wa fulani na Wakristo wa fulani. Wakija wote ni wa Pentecost. Akija ametoka kwa kanisa lingine hawezi kukaribia meza hapa. Mpaka wanamfuatilia, umebatizwa, umeenenda hivi, uko namna gani na Mungu? Sasa wao hawajihukumu wala hawajisafishi. Wao wameona wameshafika paradiso tayari kwa dini lao. Wao wenyewe ni mabandia, ni wezi wa kuzingishiana uongo. Yaani wanajawa na upape wa viburi vya cheo, wanafiki wa kufa mtu, waongo wa hatari, wazinzi wa ajabu, wanaziniana wao kwa wao humo humo, lakini wakiona mwingine amekuja aokoke wanampiga vita. Umebatizwa, umelelelele. Bwana tuhurumie wapendwa. Umelelewa wapi? Ndiyo, ni vizuri kumuuliza. Lakini sasa wewe ambaye uko nauliza, je, wewe ni kilalo cha kuwavusha au na wewe uko nataka uende pamoja na wao na wengine? Yaani anajiona yeye ameshafika katika paradiso, wengine wote ni hovyo, wenye dhambi. Mungu atuhurumie wapendwa. Lakini ukicheki sasa, mwenye anamwabudu, mwenye anamtumikia ni yule ambaye amemuweka kwa ile nafasi ya cheo, lakini anakuambia ninamwabudu Mungu. Huendi fasi, maana Mungu hazihakiwi namna mnavyomzihaki. Watu wamependa sana kumzihaki Mungu na kazi zake, lakini Bwana ananyamaza kimya kwa sababu alishaweka siku yenu. Alafu watu wanadundana mangumi huko chini kwa chini, watu wanapeana masumu, watu wanazini wenyewe kwa wenyewe humo, wanafichiana tumasiri. Huyu anabebesha mimba, nasema usimtenge, ni rafiki wa pasta fulani. Huyu amefanya dhambi, wanamfichia fichia humo ndani kwa ndani, aliwekwa na fulani fulani, asije akatusikia tumemwadhibu. Bwana tuhurumie sana. Alafu neno la Mungu limetufunza kwamba hao ndio wanaowafurahisha waliowaandika kazini. Sio Mungu kawaandika, wana watu wao waliowaandika kazini mwa askari. Lakini huyo hata kufikisha mbinguni, hana mbingu ya kukupeleka. Ingelikuwa vizuri umtafute Mungu maadamu anapatikana. Ingekuwa vyema ujipendekeze kwa Mungu, sio kujipendekeza kwa mchungaji. Ndiyo tunapaswa kuwatii wasimamizi wetu, lakini tusimzidishe, tusimweke mchungaji juu kuliko Mungu mwenye alituita sote. Amen. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Timotheo wa pili sura 3:1-9. Timotheo wa pili sura 3, Timotheo wa pili sura 3 mstari wake wa kwanza hadi 9. Tuangalie neno la Mungu linasema aje. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wazingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao.
Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. 7. Wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. 9. Lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. Bwana tuhurumie sana. Amen, amen, amen. Tumesoma neno la Mungu, limetufundisha vizuri sana. Huko wale wainfiltre waliojiinfiltre katika kazi ya Mungu. Kama vile huyu Yane na Yambre walimpiganisha Musa, walimpinga Musa. Hawa wanaume wawili yani walijirevolte kwa Musa, wakaanza nao kuunda vikundi vyao. Hivyo ndivyo watu wanaojiweka kwenye madaraka ndio wanakuwaga wavivuruga, wanavuruga, wanavuruga. Hawataki uenende wewe uliyeitwa na Mungu, hawataki uenende sambamba na mapenzi ya Mungu. Wanasema hapana, ukiroho kiroho sana umekuzidi. Yani wanataka uenende ukimwili kimwili. Watakupiga vita, wakupange majina, wakutusi, wakuambie haukusoma, wakuambie hauna ujuzi na utaalamu wowote katika kazi ya Mungu. Hii ndiyo balaa ambayo kanisa la Mungu liko linatembelea kwa sasa. Hawa wakina Yambre, hawa wakina Yane na Yambre wamejaa katika madhabahu ya Mungu, katika watumishi wamo, katika makanisa wamo, katika madhehebu yote wamo, kwa kuleta tu vurugu na kupinga kazi za Mungu na kupiganisha utukufu wa Mungu usidhihirike, bali utukufu wao ndio uwike na kudhihirishwa. Bwana tusaidie sana na Bwana tusamehe. Neno la Mungu limetuambia ya kwamba eti hawa tuwatambue kwamba Biblia imekwisha kututaarifia ya kwamba kwa nyakati za mwisho watu hawa watapatikana, watakuwepo kwa nyakati hizi za mwisho ambazo tunaziishi ndani. Eti watakuwa watu wa kujipendapenda, watu wa kupenda masifa, wa wasifu papa pastor, papa reverend, papa bishop. Yani wanataka tu majina tu sifa sifa, yani wanajisikia kama vile Mungu iko chini yao, wao wako juu ya Mungu. Sifa zote wanataka wawape wao, kwamba wao ndio tunaweza kuwapitia ndani ili watufikishie kwa Mungu. Sio Yesu tena ambaye alisema mtu haji kwa Baba bila kupitia kwa njia yangu. Wapasta wa leo wengi wanajifanya kwamba wao ndio wamekuwa wa Yesu. Usipopitia kwa pasta huelekei kwa Mungu. Yeye ndiye unapaswa kumpitia ndani ili akupelekee raporo kwa Mungu. Hivi ndivyo watu wamefundishana makanisani kwa mitindo mitindo tu. Unaona, huyu anajikamata ni kama yeye ndio tutakuwa tunapitia eko ili atupelekee sala kwa Baba. Watu ni wajanja, hasa ujanja huu umeingia sasa kwa hizi nyakati zetu za mwisho kwa makanisa. Sasa hapo ndo shetani ameweka na kiti chake, yaani ameegamia, anatazama namna watu wanapigana mabomu ya maneno, wanapigana mabomu ya matendo machafu. Shetani anashangaa karibia, anataka kuja kuwaonya. Shetani anatamani naye akuje kuwaambia, muko mnini watu wa Mungu, mbona mna ni overtake? Mungu atuhurumie sana wapendwa.
Ati nyakati za mwisho watu watakuwa wa kujipendapenda, hawatampenda Mungu, watapenda vyeo na pesa na kujipenda wao wenyewe. Kumbe Mungu atusaidie ili kwamba tujue namna ya kuenenda vema katika kazi ya Mungu, na hapo Mungu atatusaidia, na hapo jina la Bwana halitatukanwa, na hapo jina la Bwana litasifiwa na kuheshimiwa. Hawa ndio matapeli wako wanatuma kazi za Mungu zinadharauliwa na kutukanisha jina la Kristo kwa sababu ya utapeli wao, kwa sababu ya kujipenda kwao. Bwana tusaidie sana na Bwana atuhurumie. Eti watakuwa wenye mfano wa utauwa, wa kutembea polepole na Bible na Bible kwenye vifua. Mimi ni mtumishi wa Bwana, mimi ni mtumishi wa Bwana. Eti wana matendo ya utauwa kama walokole, lakini sio wale walokole. Bwana tuhurumie sana. Eti maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana. Bwana tuhurumie sana. Haya yote tuko tunayaona kwa leo yako yanatendeka. Taona pasta na pasta wanagombana, wanatupiana matusi. Yaani unasema hii ni kumwabudu Mungu au ni shetani mwenyewe tu? Wanajipenda penda wenyewe, hawapendi kundi la Mungu, wanajipenda wenyewe. Yesu alituambia mfano mzuri tumwangalilie eko, aliwaosha wanafunzi wake miguu. Nani pasta anaweza kumuosha Mkristo wake miguu? Huyu atakuwa amefunzwa na Roho wa Bwana. Pasta amekuwa ndiye bosi wa Wakristo, Wakristo wamekuwa watumwa na watumishi wa wapasta wao, kinyume cha neno la Mungu. Neno la Mungu linasema kwamba mwenye atakuwa mkubwa ajifanye kwanza kuwa kama mdogo, atakayependa kuwa mkubwa awatumikie wadogo. Enyi watumishi, ninyi ni watumishi wa hawa Wakristo, lakini Wakristo ndio wamegeuka watumwa na watumishi wa wapasta. Wapasta wamekuwa mabosi. Mungu atuhurumie sana na Mungu atusaidie ili kwamba tuweze kuenenda sambamba na mapenzi ya Mungu, tusije tukamkosea Bwana, kwa sababu ukipenda pesa sana na cheo utamuovertake Mungu kama vile shetani alivyotaka kuovertake Mungu, na Mungu hata kukubalia. Amen, amen. Ati kwamba watu watakuwa wenye kiburi. Tunaona viburi kwenye makanisa, kwenye mapasta, kwenye viongozi wa sasa. Bwana tuhurumie sana wapendwa. Viburi vimetawala katika wachungaji, viburi vimetawala katika waongozi wa makundi. Hivi Bwana havimfurahishi, havimpendezi. Kwa hiyo tunapaswa kujinyenyekeza na kujua nini ambayo inatustahili kwa kuongoza watu. Tusiwaongoze kwa ubabe, bali tuwaongoze kwa utaratibu kama Kristo alivyo tuambia na kutuagiza. Eti watakuwa wenye kujivuna. Wanaojivuna leo makanisani ni wengi. Ni watu wenye kupenda anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Anaonekana ni mlokole, ana pretend, lakini ukimwambia Roho wa Mungu amenifunulia hili jambo, anasema hakuna. Hakuna, Roho wa Mungu hawezi kufunulia hayo, unadanganya. Anakamata Biblia anaiweka kwenye mambo ya kimwili. Lakini akikwambia mimi ni mlokole, nimeokoka mwaka wa 70, mwaka wa 1085 au mwaka wa Bwana tuhurumie wapendwa. Bwana tuhurumie, nakwambia mimi niliokoka depuis mwaka wa 1902. Mimi niliwahi kuokoka, niliokokaga mnamo mwaka wa elfu moja, 1930. Yaani anakuambia aliokoka ana miaka 50 wala 60. Yaani upito na tishiko seme huyu sasa njoo fana, huyu njoo sasa mlokole wa kweli. Kukawia kanisani haiko njoo kuokoka. Wengi wako wanafanya fanatisme kwa kanisa. Fanatisme ndo imejaa kwa kanisa. Undugu, Kushabikia kumekuwa kwingi kanisani mwa Mungu. Eti wanakuwa na mfano wa utauwa lakini sufuri. Bwana Yesu atusaidie sana na Bwana atuhurumie ili tusije tukazikana nguvu za Mungu. Wanajifanya na kuonekana kama wataua lakini wanazikana nguvu za Roho wa Mungu. Ndio maana wale Mafarisayo Bwana Yesu akawaambia, wakuwa kuambia neno wanasema hapana, wewe unaenenda kinyume na sheria zetu, kinyume na Torati. Hivi ndivyo Mafarisayo wako wanatesa wana wa Mungu katika kanisa, wakipewa vyeo sasa ndo kwisha. Alafu ukiwaambia Roho wa Bwana amenituma hivi, asipotaka lile neno ambalo Roho wa Mungu alikufunulia na kukuzushia kesha, naweza kukuzushia na ukatengwa na ukasimamishwa kanisani na ukafukuzwa, kwamba huyu haheshimu wenye mamlaka, kwamba huyu anaanza kuvamia wenye mamlaka, kana kwamba Roho wa Mungu hana uweza wa kuchambua mambo ya mwenye cheo. Bwana tusaidie sana. Mungu haogopeshwi na cheo chako mpendwa. Mungu haogopeshwi na masomo yako wala utaalamu wako. Bwana tuhurumie sana na Mungu atutie nguvu hakika, ili kwamba tuweze kushinda hivi vita ambavyo tuko ndani kwa makanisa ya leo. Amen. Alafu Yesu akawaambia alipokuwa amekusanyika, akawaambia ati mtakula mwili wangu na mtakunywa damu yangu. Wakasema hii ni nini sasa? Huyu anapaswa kuuawa, tukule damu yake, tukunywe damu yake na tule mwili wake. Hii kabisa ni dharau mbaya. Kumbe wasijue Bwana anaweza kutafsiri lile neno kiroho tofauti na jinsi wamelipambanua kimwili. Ndio maana watu wako wanaangukia mwa hii Biblia. Pasipo Roho wa Mungu unaweza kuanguka na uko nasoma hili neno. Unaweza kutenda dhambi na uko nasoma hili neno. Na katika kuongozwa na Roho Mtakatifu unaweza kusimama imara katika hili neno. Alafu nikamuona baba mmoja anamwambia mke wake eti amesoma neno la Mungu limemruhusu kwamba mwanamke mchawi usimuache aishi bali umuue. Alafu yule baba akakurupuka eti neno la Mungu lilishamruhusu amuue mke wake. Bwana tusaidie sana. Unaona kuchanganyikiwa kwingi sana ndani ya watu washikamadini. Lakini anakuambia niko mapenzi ya Mungu. Anamdharau mtu anayeitwa Muislamu kwamba Muislamu anaenda kulipuka na mabomu ili aonekane sujaa amempigania Mungu. Naye anaangukia humo humo. Naye anamwambia mimi siko Muislamu, siko kama Waislamu ambao wanalipuka na mabomu eti wanampigania vita vitakatifu Mwenyezi Mungu. Lakini anamteta Muislamu hivyo. Ila yeye anasema kwamba naye Biblia imemruhusu usimwache mwanamke mchawi kuishi. Akavamia mke wake eti anataka kumuua. Nikamuuliza, je, umepata uhakikisho ndugu kwamba huyo mke wako ni mchawi? Eti nimeshakia mke wangu kama ni mchawi. Na sasa Biblia inaniruhusu nimuue mwanamke wangu kwa sababu nimemshakia kwa uchawi. Bwana tuhurumie sana. Hivi ndivyo watu wanavyosoma neno la Mungu. Kitapeli tapeli tu, kiujinga ujinga tu, kishetani shetani tu, na shetani anamwambia do it, fanya. Fanya. Umchekee Muislamu kwamba yeye anaripuka kwa mabomu kwa kupiga vita vitakatifu, anawaua Wakristo, ndio vita vitakatifu. Na wewe unamcheka, lakini na wewe shetani anakupatia kingine kichangamoto, eti Biblia inakuambia na kuruhusu mwanamke mchawi usimwache aishi, muue mara moja, unaruhusiwa na Biblia. Naye anakamata uamuzi wa kumuua mke wake. Bwana tuhurumie sana. Eti atakuwa amefanya na kutimiza neno la Mungu. Bwana tusaidie. Hili neno hili bila Roho Mtakatifu unaweza kufanya madega. Na huku unajipiga kwenye roho kwamba kwa kifua kwamba huko nafanya mapenzi ya Mungu, kumbe huko nafanya mapenzi ya shetani. Mungu atusaidie, Mungu atuokoe. Hili neno liwe kwenu na kwangu. Amen. Tutaendelesha episodi nyingine ya tatu kwa ajili ya mafunzo ya hili neno la kuweka watumishi, watumishi gani wanaoruhusiwa na wasioruhusiwa. Shalom.